Karibu sana mtazamaji wa Kidani, nikukaribishe sana kwa moyo mkunjufu. Jina langu ni Sauda Hussein na kwa mara nyingine tena tumekutana hapa katika kujadili yale ambayo yanaendelea kwetu sisi wanawake. Ikumbukwe katika kusherehekea mwaka mpya wa Kiislamu na katika kongamano lililofanyika huko visiwani Zanzibar, mambo yaliyozungumziwa ni swala la wanawake kupewa nafasi katika kufanya kazi, hasa na waume ambao wamewaoa. Unakuta mwanamke anajua vitu vizuri sana au ana ujuzi, lakini mwanamume anambania kuto kufanya kazi. Lakini katika hilo hilo likaibuka mjadala kwamba wakitupa nafasi hizo au wanaume wakitoa nafasi hizo kwa wake zao, wanawake wanakuwa na viburi na kuamua kuwa single mothers, kwamba wamejiweza kiuchumi zaidi. Lakini pia kuna ripoti ikatoka kwamba wanawake pamoja na kwamba wanajiingiza katika masuala mazima ya kufanya kazi na kujipatia kipato na kujiongezea kipato katika swala zima la uchumi, bado ni tegemezi, kwa maana ya kwamba kati ya Watanzania wanawake 10, 7 ni tegemezi. Hii ina ukweli gani na ni namna gani tunaweza tukavuka huko ili tuwe na amani katika jamii zetu? Basi leo tutaenda moja kwa moja kuangazia swala zima la wajibu wa mwanamke na mwanamume katika familia ili kutoweka huu mkanganyiko ambao unatokea katika jamii. Tutarejea hapa na nitakutambulisha niko na nani studio kwa siku ya leo. Naam, katika studio siku ya leo niko na Mama Victor hapa. Karibu sana mama, za siku.
Asante. Nzuri.
Yeye ni mtaalamu wa masuala ya kutoa elimu, kuelimisha wanawake na jamii kwa ujumla.
Asante.
Lakini pia niko na Madam Halima, ni mtaalamu wa masuala ya maendeleo ya jamii.
Naam.
Naam. Karibuni sana na kwa pamoja tungependa tulijadili hili. Kwenye kongamano nakumbuka Fatma Mdidi alizungumzia kidogo kuhusiana na hili swala la wanawake ume kutupa nafasi wanawake kufanya kazi, hasa wale ambao wamepata elimu zao na nini, lakini kwa sababu tu ya kwamba anashindwa kukupa ruhusa, especially kwa sisi Waislamu. Kwako Halima, ulipokeaje, unapokeaje hiyo taarifa?
Sio taarifa mbaya, ni taarifa nzuri. Tuna haki ya kufanya kazi ila kwa kuchunga mipaka. Si kwamba kazi ni kazi, hapana. Kuna kazi ambazo tumeruhusiwa kufanya, zingine haturuhusiwi kufanya. Tunapozungumzia swala kazi lina uwanja mkubwa. Si kwamba kila kazi mwanamke anatakiwa aende akafanye kwa mujibu wa dini yetu.
Kwa mfano kazi ipi ambayo mwanamke hatakiwi kufanya kabisa?
Hapana. Zote ambazo zinaenda kinyume na maadili unazozifikiria wewe.
Of course najua zile ambazo ziko nje ya sheria za nchi, kwa maana kazi ambazo ni illegal, si ndio?
Yes.
Lakini zile kazi zote ambazo mwanaume anaweza kufanya na mimi pia naweza kufanya, lakini tu kwa misingi fani fani sinaruhusiwa kufanya.
Tunaangalia na mazingira ya kazi.
Aha. Kwa mfano mazingira kama yapi?
Mfano kama baa, kazi za baa hizi, kazi za gesti, kuhudumia gesti.
Aha. Okay. Aha.
Ni kazi nyingi tu. Zingine ni halali lakini ni mtihani kwa wanawake.
Kwa wanawake.
Ni halali akifanya sio dhambi, lakini kwa maumbile ya mwanamke alivyo, kwa kweli inakuwa ni mtihani.
Oh. Mtihani.
Labda anarudi usiku wa saa 8. Zingine yani bora tena kwamba anakwenda atalala huko atarudi asubuhi. Zingine saa 8 saa 9 amemaliza kazi, anatakiwa arudi nyumbani. Hii kazi unaionaje? Kati huyu tayari ni mama kule nyumbani.
Nyumbani. Okay. Turudi kwa Mama Victor.
Mm.
Wanaume wamesisitizwa kuwapa wanawake nafasi za wao kufanya kazi, lakini wanaume hao hao wanasema wakiwapa nafasi wanawake wakafanya kazi na wakajiingizia kipato, wanaleta viburi na kuwa single mothers, na wanasema wimbi hilo sasa ni kubwa la single mothers.
Mm.
Wewe unalizungumziaje?
Nalizungumzia hivi, mwanamke anayeoa kizazi hiki lazima ajiulize kizazi cha zamani kilikuwaje, apate tu dodoso huko nyuma, kwa sababu kizazi cha sasa hivi kijana anasoma na msichana anasoma, wote wanakuja na nini? Na ufahamu. Ina maana huwezi kumdanganya, sawa? Ya hiyo ni changamoto ipo, na ni changamoto nzuri ya watu wote kupata elimu. Lakini sasa kinachokuja kuharibu, hawa watu wanaoana hawajuani. Sio hawajuani kwa sababu sijui kazaliwa wapi. Mwanaume akioa hajui mwanamke ameumbiwa nini ndani. Mwanamke kwa asili anakujaga na utajiri huku,
Kichwani.
yani kichwani.
Utasema anakujaje na utajiri sasa Mama Victor? Manangu ni hii. Akimpata mume anayempenda anachukua nafasi. Kupenda ujue ni utajiri. Kama kuna mtu ananisikiliza hapa, una mtu, una mke, mmepoteza upendo katika mahusiano, ni umaskini mbaya kuliko aliyepoteza hela. Hicho cha kwanza. Lakini cha pili, mume kama akijua, unajua Saida hapa naweza nikakuangalia hivi ulivyo sivyo unavyowaza. Mwanamke anakuja na utajiri hivi, akimtazama mwanaume ameshajua hapa nitaenda nijenge nyumba, kanyumba kangu nataka kae kana viti, si ndio, makochi, nataka baada ya muda tu angalau na vishamba. Yaani kuna vitu hivyo. Hivyo vitu havipatikani mpaka ziwepo
pesa.
Sasa wewe unakuja unamrundika ndani, alafu huyo mwanamke ndani aliumbiwa kutafuta. Sio kwamba hawezi, ameumbiwa na anaweza, ila tu anahitaji nafasi. Sasa sisi huku kuna dini tofauti tofauti, sawa, tukatai, lakini huwa anaijua nafasi ya mwanamke ndani ya mwanaume. Hata hujanisikia.
Nafasi.
Mwanaume anayemuoa, mwanaume anayemuoa mwanamke huwa anajua nafasi ya mwanamke ndani ya mwanaume. Wewe kauliza hilo swali, weka hata huo mjadala, utafurahi mafuraha, utafurahi mpaka wengi hawatujui. Kwa hiyo tunakujaga na utajiri ndani, tusipopewa nafasi ya kufanya tunatoa mawazo kwa wanaume. Umesikia? Unasema mume wangu, lakini ungefanya hiki. Sasa utasikia usinifundishe. Akija kuleta analeta kadunchu. Alafu unasikia kabisa unafanya hii hapa, nikiweka hivi nikicheza hapa, mbona hiki hapa shamba tungepata. Hayo mwanaume akishindwa kuyafanya na ukamkosoa mara kwa mara, akianza kuwa mkali, upendo ndani unafanya nini?
Unapungua.
Unaisha. Mbele kwa mbele unakuja kusikia watu wamefarakana kwa sababu mwanamke alichokitaka hakioni, wala yule alitakiwa afight akipate afight. Sasa mwingine ndiye akilala akipata tu labda shilingi 100,000 amelizika. Sasa unalizikaje kwa shilingi 100,000? Mimi huku ndani na utajiri. Wewe uje uulize wanaume wangapi wanaojua kama wanawake wake zao ndani wanakujaga na utajiri wa familia. Ndio maana mwanamke akipata nafasi kwa mume kufanya, hebu chomoka mke wangu, fanya biashara hii, ndio unasikia mwanamke ana hela kuliko hata mwanaume. Imetoka wapi kama sio utajiri anakuja nao?
Anakuja nao.
Kwa hiyo kama unataka akae ndani, basi tumia mawazo yake. Sio mnanipata?
Ndio.
Tumia mawazo ya mke wako ili wewe uyafanyie kazi kama unataka akae ndani.
Ya mke wako uweze kutoboa.
Ehe. Lakini mwanaume, nakwambia tena, unayenisikiliza, lazima ujifunze mbele za Mungu. Huyu Mungu anayekupa mke, kuna vitu aliwekeza kwa ajili yako na kwa ajili ya familia. Ukimrundika tu mahali ukamrundika, maanake na vitu vingine umevifunga kwa ajili yako.
Labda mwanamume anahofia au anachelea kumpa ruhusa mwanamke kufanya kazi kwa sababu ya majukumu yaliyopo kati ya mwanamke na mwanamume. Au labda tungeanza hapo kwenye majukumu. Majukumu ya mke na mume ni yapi? Dada Halima.
Mwanamke ni msimamizi wa shughuli zote pale nyumbani.
Msimamizi wa shughuli nyumbani.
Msimamizi.
Okay.
Baada ya mwanaume kukaa amepanga, sasa nani atakayesimamia? Mwanamke.
Mwanamke. Okay. Na katika dini?
Katika dini? Mwanamke ni kumletea utulivu mwanaume.
Okay.
Yaani mwanamke amfanye mwanaume atulie. Awe na akili ya utulivu katika utafutaji, katika mambo yake yote.
Okay. Mama, umesikia? Utulivu, lakini pia kusimamia kile ambacho mwanaume amekileta. Hilo linafanyika?
Kwa wachache.
Okay.
Wako wanaoliweza. Umeona? Liko linafanyika kwa wachache.
Ndio.
Utulivu unakujaje? Utulivu unakuja ni pale mwanaume anapotoka kwenda kwenye mihangaiko yake. Hana stress. Stress ambazo zimetokana na familia. Hata kama ametoka nalo huko, akija nalo nyumbani, akifika pale nyumbani, mwanamke uwe ni mshauri, mke wangu kuna hili na hili, mtulize. Utulivu unakuja. Ametoka nayo mengi, akiondoka ameshatulia. Akienda kule kwenda kutafuta pesa. Sasa anatoka nyumbani moto, Anakokwenda moto, pesa anaitafutaje? Atainama kwenye kiti hivi anafikiria matatizo. Utulivu ndo unakuja hapa.
Lakini mwanamke hata mimi naweza nikawa tu uchizi na kukuletea tu uchizi wewe bila wewe kuniletea, kwa sababu mimi naamini mwanamke ni mpokeaji. Mama Victor, mwanamke anapokea, si ndio? Kwa kama mwanamume akinipa upendo nami nitarejesha upendo. Lakini akinipa karaha, kuna uwezekano wa yeye kurejesha asichokitegemea?
Ni wachache. Lazima uwe na akili ya ziada. Ni hapo unaposema unacheza tik-tak. Yaani kuja kuumizwa alafu ukatoa, si ndio? Yaani wewe umeletewa moto alafu unatakiwa utoe barafu. Maana yake bora yaani unaenda kutuliza. Ni wachache na wawe wamefundishwa kweli wanawake wapo na wanaweza. Mwanamke ana uwezo wa kucheza na akili ya mtu pia. Umeona? Yaani kwa anaongea kingine huko anawaza kingine na mwanaume asijue. Hiyo ni kabisa inawezekana. Lakini kwa nini tugombane kama tunapendana? Kutofautiana kupo. Sasa hivi unavyosikia mtu anakuwa single mother, baada ya love kumekuwa na uadui. Yaani kilichopandwa sasa hivi, yani shetani huyu kapanda mauadui yaliyopitiliza kwenye mahusiano.
Kwa nini? Huo uadui unatoka wapi? Mbona haukuwepo?
Kutokuelewa. Biblia inaniambia eti wanangu, Mungu anazungumza Agano la Kale. Wewe unazungumza Biblia, unasoma Agano la Kale. Anasema hivi, wanangu wanaangamizwa kwa kukosa nini? Maarifa. Sasa kama wanakosa maarifa, maarifa ni ufahamu unaotokana na mafundisho ya kimungu. Hakuna ndoa bila Mungu, hakuna. Yaani hakuna ndoa bila Mungu. Yaani watu wakisema Mungu akamweka pembeni, wakajifiatua na akili zao, ndo tunapata hapa masingle mothers na mabrothers. Masingo hayo. Lakini mimi nakwambia kabisa, Mungu ali hivi, subiri. Ngoja nikae hivi. Hivi mimi nilivyokaa hapa hivi na mume wangu akikaa hapa, mimi nauliza swali. Hapo kuna kitu kizito cha kubeba, nani ataitwa?
Mume.
Mwanaume.
Kwa nini ndio tunalijua? Kwa nini kwenye ndoa tunavooana? Usijue wewe mke wangu ni A, B, C, D. Sawa. Mfano, mwanamke amepewa kuzaa. Anapozaa maumbile yake hubadilika. Tumbo mara limekuwa kubwa, lakini anapozaa nguvu zinapungua. Lakini nikiwa katika hali ya ujauzito, kumbuka nahitaji kuhudumiwa na kupendwa zaidi sana. Hayupo sasa wa kunipenda, lakini yupo. Yaani yupo hapa nikimwangalia kakaa, lakini kwenye kunipenda simuoni. Kwenye kunihudumia kama mke sasa naye andaliwa kwenda kuleta taifa lingine duniani, hayupo. Yani hayupo. Una shida mwenyewe, unatema mate mwenyewe, unatamani mtu angekuletea kajuisi lakini hela huenda hajakuachia. Basi yani usiku akija, vipi mbona unajidekeza? Yani unasikia sijui nifanyaje? Unasemaje nikizaa huyu, yani mimi ndio wa mwisho huyu. Alafu umejifungua, nguvu zimekutoka, unategemea Mungu alivyopanga huyu aende akatafuta. So umesema majukumu ya nani? Mimi sasa nipo kwenye kuzaa, ni jukumu la mwanamke. Huyu aliyepata mtoto mpaka anaitwa baba fulani, nategemea aende afanyaje?
Fulani.
Atafute. Sawa? Supu, maziwa, yani nile nipate jasho, yani ninawili. Sawa? Hajaleta sasa.
Amekosa.
Unaletewa viazi, alitakiwa ajiandae sana, niona kwani nani si mtoto anakuja.
Lakini mambo labda unavyopanga ndivyo sivyo.
Sasa angalia akili ya mwanamke ilivyo. Anapokosa mwanamke huyu, wanabaki kwenye eneo moja tu linaitwa love, upendo. Yule mume anaweza akaonyesha upendo pamoja na kukosa kwake. Alafu sisi wanawake tumepewa kuwaelewa, wala utajisikia vibaya, si ndio? Utashangaa tu ndugu, jamaa, marafiki watakuja ile pole ile hongera, utasema mume wangu tuna budget. Baada ya kununua nyama kilo moja nitanunua nusu kilo. Hivi vinyago viwili hivi na utalia nini? Ugali. Mimi huku nitakuja, tunajua gari ku budget, si ndio? Lakini sasa hayupo. Mimi nataka kukuletea vitu ambavyo vinaleta weusi weusi kwenye mahusiano mpaka watu wanatengana. Kama huyu angesimama kama mimi nilivyosimama mpaka nikajifungua, mpaka nimekaleta katoto, ninalala nako pale. Sasa Yesu anakuwa anajua hapa mimi lazima Hauwezi ukakosa kabisa, utapata cha upendo, si ndio?
Sasa malalamiko mengi yanavyokuja ni kwamba wanaume nikizungumza nao kwenye makundi wanasema wanawake wengi wakipewa hiyo nafasi ya kufanya kazi kama ambavyo Ukti alisisitiza kwamba watupewe hiyo nafasi, wanakuwa wajeuri kwa sababu yale majukumu ya ndani wanashindwa kuyatimiza. Yaani wanaume ni kwamba wanatamani sisi wanawake nyumbani tupike, tupakue, tudeki, tufanye nini, vile vya nyumbani ulivyosema tuvisimamie. Lakini nauliza, ni lazima sisi tufanye vile?
Hapana.
Tunalazimishwa kufanya hivyo?
Kwanza madam, nataka unielewe. Mwanamke sio kijakazi nyumbani. Si kwamba mwanaume anakwenda kuoa mwanamke kwa ajili ya kuja kumfanyia zile kazi nyumbani. Kinachotokea ni hiki hapa. Wanaume wengi sasa hivi wengi hawataki kufanya kazi. Hawataki kabisa. Na wanatoa visingizio vya hapa na pale. Na mwingine ana kazi ambayo inamuingizia kipato kidogo sana. Yaani ule uwezo wa kufikiria kwamba niiboreshe vipi ile kazi hana, anaridhika na kile anachokipata. Sasa kinachokuja, wanawake nyumbani wamezaa huko, wana watoto wawili watatu. Mtoto akija analia, amlilii baba, anamlilia mama. Mama anaona kabisa hapa kuna fursa, naweza nikafanya hivi na wala sijachupa mipaka. Mwanamke, mume wangu unaonaje nifanye hivi na vile? Ah, kama utaweza fanya, kama utaweza fanya. Anapewa ile nafasi. Akipewa ile nafasi, huwezi kujua, kila mmoja na baraka zake. Mwanamke akifanya anafanya kweli, pesa inaonekana. Baada tu pesa ile kuonekana, tayari mwanaume anaanza kubweteka. Hata kile kidogo alichokuwa anakiacha haachi tena. Anataka sasa kuanza kumpangia masharti mwanamke mpaka kile kipesa anachokipata kidogo anataka kukipanga kile kile. Hapa ndo inakuja tatizo sasa. Inakuja tatizo. Na mwanamke pia ni mtu mwenye akili zake timamu. Kwamba ninyi wanaume ni viongozi, lakini mkumbuke mnaongoza watu ambao wana akili nini? Timamu.
Nyingi.
Si kwamba wewe unaniongoza. Unajua kuwa kiongozi haimaanishi kwamba unawashinda wote wale unaongoza wote hawana akili. Hapana. Kwa sasa mwanamke anaanza kufikiria, mimi hapa nahudumia watoto na nini na nini, mbona masharti yameanza kuwa mengi, akirudi matusi, akirudi kufoka mara hivi, ile hela iko wapi, mimi na shida. Yani anaanza kumbambikiza majukumu. Mwanamke sasa, mbona mimi naweza, akili inakuja sasa, mbona sasa mimi naweza, mbona sasa furaha hakuna, mbona amani hakuna, ule utulivu ule hakuna wa moyo. Jamani, ndoa ni utulivu, mbona utulivu wa moyo hakuna? Sasa nafanyeje hapa, naishije? Ndo akili ile inaanza, mbona naanza kujitegemea. Sasa akikosa mtu ambaye kumcool down, wa kumshusha kwamba wewe usifanye hivi, usifanye hivi, akakosa mshauri,
Anaondoka.
anaondoka. Usingle mama unaanzia hapo.
Lakini ikija kiuhalisia ni kwamba pesa yangu ni yangu, ya kwake ni yetu, ama sivyo?
Yes. Kwanza naomba nikuambie upande wa dini yetu sisi,
Kwa upande wa mwanaume
Ehe.
mimi mwanamke, yani pesa yangu mimi mwanamke, mwanaume haimuhusu. Ila akiniomba akanitolea shida, mimi ni binadamu, takiwa tu tuna huruma na mapenzi. Hivi kweli mume wako ana shida, mume wako ana shida, akaazime nje wakati una pesa ndani?
Hapana,
Kiubinadamu unaweza kweli hicho kitu? Yaani mume wako akadhalilike nje wakati una pesa ndani?
hapana, haiwezekani.
Haiwezekani.
Tupate mapumziko mafupi, tukirejea hapa tutakuja kuendelea kujadili hili, tuone je, katika haya yanayozungumzwa tupewe hiyo nafasi ya sisi kufanya kazi. Sasa nataka kujua ni muda gani sasa nitachora mipaka kwamba bwana, kwa sababu nilichozungumza na hayo makundi ya wavulana ulikuwa ni mjadala tunabishana nao, anasema wanawake wa siku hizi mmezidi. Yaani mwanamke yeye anataka kupika, mwanamke hajui. Yaani mwanamke anashindwa kuwekea maji ya kuoga, mwanamke anashindwa sijui, yaani yale majukumu ya kawaida wenyewe ndio malalamiko yao kwamba sisi tunaamua sasa, bwana we, hatuyafanyi hayo. Kama kula tutaagiza chakula mahali fulani, kama kufua utafua mwenyewe kwenye dry cleaner, sijui kwenye nini utavaa. Kwamba wanataka sisi tuendelee kuwa na ule wajibu waliokuwa nao bibi zetu na babu zetu. Enzi hizo bibi anafanya kila kitu nyumbani yeye, wenyewe ndo wanachokitaka na ambacho sisi sasa hivi hawakioni kama tunacho. Unafikiri ni sahihi kutuona hivyo? Yani tunabidi tuwe hivyo?
mimi kumfulia mme wangu simfulii kama mtumwa alivyosema dada, namfulia kwa sababu nampenda, lakini kwa maumbile tulivyo, ndio maana sisi tumepewa nyonyo.
Yani kubeba mtoto umeona ukamlea, yani huwezi ukamwambia njoo bwana ubebe mtoto sio ya, yani unaona tukaa unamkwaza anambeba kama anaenda sio aje. Umeona ile tuliwekewa ile system ya kulea na kucheza na watoto na ule uvumilivu wa mtoto kulia, mwanaume hawezi, anamrudisha hapo. Lakini wapo wanaoweza. Yuko mtu mmoja alishuhudia sasa, mi mke wangu akizaa, wanamwambia umemaliza. Nimemwona kwa macho yangu. Anamwambia mke wangu umemaliza. Sasa mpaka mtoto wangu mimi anakuwa mpaka anaenda shule ananiliaga mimi. Watoto wangu, ana watoto wanne saizi. Nasema umebeba tumboni, umebeba, ubebe nini? Sasa akiamka mwe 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 kakojoa, namtoa pampers, namfunga, afu namwambia haya mnyonyeshe. Ni wangapi hao wapo?
Wachache.
Lakini huyu mwenyewe na mke wake yuko mnene, yani ana raha, ndoa yao naitamani. Sasa mimi najua jukumu.
Si ndio wewe unaitamani.
Aha. Anasema mimi ndio nayeitwa baba fulani, mimi ndio mwenye mtoto. Kwa hiyo huyo alipata tu neema ya kujua mama amezaa, amebeba, hakulala usiku, mimi nilikuwa nasinzia, na yeye sasa angalau afanyaje, apumzike na mimi nichukue.
Apumzike.
Umeona? Unaona, yeye asemi mimi ni mwanaume, siwezi kuamka na mtoto nikaanza amina, huyu ni mke. Alafu akajiongeza ni mwanadamu. Lala mke wangu. Umeona kupenda huko? Kupenda huwa kunaona. Mama amezungumza pointi ya kwanza, utulivu. Mpe mke wako utulivu. Sijazungumza kwamba baba wakalea watoto, nimemtolea mfano.
Mfano.
Haya, tukuulize wewe unanitazama. Hujampa huo utulivu mke wako na uwezi wala tufanye. Wewe unafanya nini kingine? Mke wako pindi anajifungua anafanya nini kingine?
Anachelewa kurudi, watoto wanapiga kelele, mtoto analialia usiku.
Mwingine atapampa juu, mwingine anakutaka kumbe amejifungua.
Hamna Mama Victor.
Hajui. Ha?
Yaani mimi nijifungua wewe usiwe na taarifa.
We, mimi si ni kansela. Nasikia mengi huku kwenye masikio. Hasa Mama Victor, mke wangu na mume wangu nampigia. Ndio nataka nasikia uchungu umeanza. Suende. Hasa Mama Victor, nimeenda leba mpaka nimejifungua. Mume wangu kwanza ile nilivyoenda leba kurudi. Niambia nishajifungua nimepata mtoto wa kiume. Sawa, hongera. Anatuma kama msichana wa kazi, haya mpelekee uji, mpelekee nini? Mimi kesho naenda Zambia. Anakuja kurudi katoto kanamchekea. Niambie huo moyo wa mama wakaaje?
Unapasuka pasuka.
Na ukisema tu, ukijaribu, mbona unaniuliza uliza maswali? Kwani hujajifungua? Mimi ndio nilikuwa nataka nimvute mtoto au? Ha, basi. Anavyokuambia basi usifikie yuko sawa, tayari umeshamwathiri mwanamke kisaikolojia. Haoni thamani. Mwanamke yoyote akipoteza thamani kwa mume wake, waga anaamua lolote litakalokuwa kichwani, ili nikae peke yangu. Na mwanamke hivyo hivyo, na mwanaume hivyo hivyo. Akishapoteza thamani kwa mwanamke anayemuoa, sasa kwa nini tena wale wanachukuaga tu hatua haraka? Akikufukuza ufukuziki, anajifukuza yeye, arudi.
Arudi.
Sasa kaa na watoto wako. Hizo ndio maana tunaona sasa hivi tuna single mothers wengi na single fathers wengi. Sasa unaenda kuoa, anayefanyiwa send off ni nani?
Mwanamke.
Mwanamke. Haya, mwanaume anafanyiwa send off. Siku ya Kristo sijaviona. Ukienda sijui unafikia tena mwingine unafikia kwa mama mkwe, ndiye anakukalisha hapo, ushakuwa
Lakini mama si anakuwa anawaongoza.
anaanza kwenye nini?
Kuna ubaya mama akiwashauri kwenye maisha yenu.
Akiwafanyaje?
Akiwashauri. Washauri.
Sio akikushauri.
Aha.
Alafu anatakiwa akushauri, mna uhalali wa kukubali au kukataa au kumwambia mama, tumeupokea ushauri, subiri kwanza.
Au kata.
Sasa mimi nakwambia na wamama wa sasa hivi hawa watoto wao hawawakubali wakaoa. Hivi unajua maana ya kuoa? Maana yake unamwachia huyu wa kike, anamwachia mtoto wake wa kike, si ndio? Na wa kiume anamwachia mtoto wake wa kiume.
Wa kiume.
Wale wanaenda kuanza taifa lao.
Au haujuagi unazaa mataifa. Ukizaa watoto wanne, umezaa mataifa manne yasiyofanana.
Mm.
Sasa leo umeshamtoa mtoto wa kiume, unamwambia kabisa, mimi zamu yangu nilikulea mwanangu, zamu yangu imeishia hapa.
Hapa.
Vile alivyokuwa anavifanya mama utotoni, ndiye anavifanya mama mwanamke mwingine mdogo aliyefanyaje, aliyeolewa. Yule ni mwanamke ila ni mdogo. Yule aliyezeeka kazi kastafu.
Zili.
Sasa kama umestaafu, ustafu jumla, huo unatushauri kwa mbali, wanangu mpo. Maana mnataka kujenga, mtajenga Kimara, mtajenga Mbezi, wanangu nawaombea, ila muangalie sasa, mpunguze kula manyama nyama, mpunguze kula masamaki, muweke akiba wanangu.
Mm.
Ndio wanashauri hivyo. Unamwambia usimwambie, usimuonyeshe hela mke wako. Unazileta hapo kwanza, tunazihesabu wote. Mama mkwe huyu katolea jicho, mimi nakwambia jicho lako liwe kipofu, kutanisikia na atasema ndani kwa ndani upo.
Eh.
Hivyo ndio vinasababisha yani vingine, yani vitu vya yani sijui vya, yani mtu anamuoa mke anampenda mama yake zaidi kuliko kumpenda.
Mke wake.
Kosa la jinai. Si wananisikia hapo?
Mm.
Kosa la jinai.
Mhm.
Alisema mpende.
Lakini yule ni mama.
Ni mama yako. Hauwezi ukampenda upendo wa mke. Kwa hiyo mama mkwe kwa lugha nyingine ana mipaka.
Mhm.
Sijui umenielewa? Ana mipaka. Wewe ukitaka kujua mtihani, mweke mama hapo, alafu mweke mama mke hapo, alafu huyu mke wake mume au anampenda vyenyewe vyenyewe mke wake, alafu lukifo lipita hapo, kifo kipite, kimuulize mume umchukue nani? Ndani kwa ndani atatoa tu majibu. Mama alishakula starehe. Sijui umenielewa?
Sasa tunarudi, mimi nataka kujua sababu ya huko kuibuka kwa usingle mothers. Nani dada Halima alisema kwamba inapofikia sasa hatua mimi nikaanza kufanya kazi na mwanaume analazimisha nimpe ile hela, amani ikakosekana ndani, furaha na upendo vikakosekana, na nimeshaona kwamba naweza kufanya kazi, bora tu nifanyaje, niondoke zangu niendelee na maisha yangu mimi na watoto. Lakini at the same time kuna wanaume wakishaliona hilo kwamba huyu kumbe nikimpa nafasi ya kufanya kazi ana uwezo wa kunikimbia, anaamua kuto kukuruhusu wewe kufanya kazi. Umenielewa? Na ndio inasababisha chanzo cha wanawake wengi kuwa tegemezi. Ripoti inasema kati ya wanawake 10, 7 ni tegemezi. Unafikiri hilo ni tatizo kwamba wanahofia ipo siku watakimbiwa?
Inaweza kuwa ni sababu.
Mhm.
Kwanza nitakiwa tuangalie kwanza vyanzo vya wanawake kuwa masingo mama.
Mhm.
Moja ni sisi wanawake
Mhm.
kuona kwamba ndoa haina umuhimu. Yaani kwa akili zako, kwa akili zetu zinavyotutuma kwamba ndoa haina nini?
Umuhimu.
Umuhimu.
Ah, ndoa inamuhimu, si ndio maana nikaingia. Ningekuwa sijaingia kabisa sawa.
Aha.
Lakini nimeingia amenishinda.
Ukisema single mama kuna watu wamezaa hawana ndoa na ni single mama.
Mm. Okay.
Na kuna watu wametoka kwenye ndoa wakaja mtaani wakaja single mama.
Wakawa single mother. Okay.
Hapa tunaongea kwa jeni.
Makundi mawili. Okay, sawa.
Sisi hapa tumedili kwamba single mama yeyote.
Mhm.
Moja ndo huyo amesema kwamba ndoa ya nini? Hataki sheria, yani ile STK, sheria, taratibu na kanuni za kwenye ndoa hataki. Kwa hiyo ndoa ya kazi gani? Kundi la pili ni waliokosa waume.
Ehe. Ehe.
Yaani huyu amejitahidi, yani amesacrifice kwa kila mwanaume kwamba anamuona huyu labda akawa ni mume akajitoa, na siku ya siku mwanaume anaingia wapi?
Mm. Mitini.
Mitini.
Eh. Maana tu wamefunga hadi novena Mama Victor na wanaume hawaji jamani.
Umeona? Siku ya siku akajikuta kwamba ndo amezaazaa hivyo, amekuwa single mama.
Eh.
Lakini wengine wapo kwenye ndoa, wanapenda ndoa, lakini hawataki kufuata sheria na taratibu za ndoa.
Mhm. Mhm.
Yaani mtu umekubali kuwa kwenye ndoa na hutaki kufuata sheria, taratibu za ndoa.
Mhm.
Siku ya siku ndoa unaipenda lakini unaona uhuru umekosa. Bora tu nikakaa hivyo.
Mhm.
Kwa anaamua kuleta visa hapa pale, anaondoka anaenda kuwa single mama.
Sheria na kanuni ni zipi?
Kila ndoa ina sheria zake na kanuni.
Mhm.
Iwe ndoa yeyote, hata iwe ya kimila, ina sheria, taratibu na kanuni. Hamwezi kushika makambale ndani.
Mm.
Yaani kuna haki na wajibu. Hizi ni two way traffic, zinategemeana.
Mm.
Kwamba lazima utimize wajibu upewe haki.
Mhm.
Sasa inategemea, unaweza usitimize wajibu ukapata mwanamke wa kutendea haki, maisha yakaendelea. Na ukapata mwanaume wa kutimiza wajibu Asipewe haki yake kwa mume wake, kwa mke wake, na maisha yaka nini?
Kwa mke wake yakaenda.
Kuna watu wanapata bahati kama hizi wengi tu. Yaani unamwangalia kabisa mwanaume huyu hatendewi haki huko nyumbani, lakini bado yuko na mke wake. Na mwingine mwanaume sasa hawezi kuvumilia, yani kwamba anatimiza wajibu afu apewe haki, hawezi kuvumilia.
Timiza wajibu.
Na mwingine unaona kabisa mwanamke anavyojinyenyekeza kwa mume wake, anavyojitahidi, lakini kabisa unajua mume aliyenao ni kimeo. Hana yani wajibu wowote kwa mke wake hana. Mwanaume amekosa mamlaka katika nyumba yake. Mwanaume ni mamlaka. Yaani ukiwa mwanaume mwenye mamlaka kila kitu kitaenda sawa. Kwanza ukipata mume ambaye ana mamlaka, yani unajihisi kama mtu fulani hivi, kama malkia fulani, haijalishi aweje, lakini mwanaume ambaye yani ana mipaka, hapa hivi hivi, yani raha sana katika nyumba.
Kama malikia hivi.
Wanaume wengi hawako hivyo, poa poa tu, easy tu, kila kitu safi tu, achana nao tu, yani hawezi kushughulika na matatizo ya familia, hawezi. Kwa mwanamke hawezi kuishi sehemu kama hiyo,
Mwanamke anaona kama haiwezekani sasa.
Hajaoa huyo.
hawezi. Anaona nimeolewa na watu wangapi sasa?
Ukiwa kijana ukaingia kwenye maisha ya ndoa, ulikuwa una maisha ya ujana. Hapa kuna neno linaongea maisha ya ndoa.
Ndoa.
Hapa ulikuwa unaishi maisha yako, hapa unaenda kuishi maisha ya ndoa.
Ndoa.
Haya maisha ya ndoa, ile neno tu maisha ya ndoa tayari umewekwa hivi. Sasa ina maana kuna maisha fulani unatakiwa uyavue. Maisha gani? Ya ujana. Usipoyavua ukaenda nayo kwenye ndoa, unaenda kuishi maisha gani sasa? Maana yangu ni nini? Wanaokuandaa kwenda kuolewa au kuoa inabidi watoe maisha ya ujana, wayatoe. Kama ni chupa wamwage, alafu wawepo wa kukufundisha polepole, hata kama ni mwaka, wakuingizie maisha ya ndoa ili uende uyaishi.
Ya ndoa. Ndio alichozungumza Da Halima, utaratibu na wajibu na haki za ndoa.
Wakuingizie hayo na usikie kabisa, aha, kumbe nikioa ni hivi, natakiwa niongee hivi. Unajua kwenye ndoa kuna lugha, eh? Kuna lugha ya wawili wa ndoa ambayo wengine hawaisikii. Mnajuana nyinyi. Leo hawana hata lugha ya ndoa, watu hawaijui. Hivi naongea wananisikia hapo? Kwani wewe una lugha ya ndoa au unaongea lolote? Ha? Sasa haya tunaenda tunaishi. Sasa haya, huyu mvulana wa kiume anakuja na maisha ya ujana na wa kike anaingia na maisha ya ujana.
Kwa anapo
Alafu mnaambia wanangu muishi maisha ya ndoa. Wanayajua sasa. Kwa hiyo watachanganya madufu hapo mpaka utaelewa.
Ndio madufu.
Lakini mama, niseme sisi wanawake kwa kiasi kikubwa tunachangia hili jambo, kuanzia kulea, yani sisi ndio walezi. Mtoto anapokuwa ana tabia mbaya, shutuma ya kwanza ni kwa mama kwamba hajamlea vizuri. Umemlea binti mpaka darasa la 7, nguo za shule anafuliwa. Form 1, form 2, form 3 anafua mara moja moja, unaona hazijatakata, unarudia wewe. Mtoto wa form 2,
Alafu sio mzungu,
form 4 anamaliza, hajababaika, labda amefeli au ataendelea, au amemaliza mpaka kumaliza elimu yake, anataka kuolewa. Huyu binti hajui kupika, hajui kufua, hajui hata kumnywesha chakula mtoto. Alafu siku ya siku nataka ndoa yenye baraka.
Lakini si ndio tunakuja pale pale kwamba mwanamume kwani anaoa kijakazi? Wewe si unanioa mimi, umenipenda.
Ni kweli,
Mambo ya kufua na kupika yanatoka wapi?
unajua kuna vitu ambavyo ni nature
hautazaa.
kulingana na sheria na taratibu zetu.
Tumuulize huyu mtangazaji, hazai?
Subiri,
Nitazaa, utatafuta mtu akuja kumpikia mwanao.
Haya, mzazi.
kulingana yani na tamaduni zetu za Kiafrika, bado mwanamke utacheza kama mwanamke.
Tupate mapumziko mafupi, tukirejea hapa tutakuja kuendelea kujadili hili, tuone je, katika haya yanayozungumzwa tupewe hiyo nafasi ya sisi kufanya kazi. Manake maoni aliyotoa Fatma Mdidi katika kongamano la wanawake wa Kiislamu alizungumza haya kwa uchache.
Katika uhalisia, hasa katika nchi yetu sisi ya Tanzania, ushiriki wa wanawake katika kutafuta na kukuza nguvu ya uchumi binafsi, wa familia na wa nchi kwa ujumla wake Ni ndogo mno. Takwimu zinaonyesha ni 14% tu ya wanawake ambao wanashiriki katika juhudi hizi katika ngazi kubwa. Wengi wapo katika zile ngazi ndogo ndogo. Sasa nini kinawakwamisha hawa kina mama wenzangu? Jambo la kwanza kabisa ni mila na desturi zetu. Mila na desturi zetu zimemweka nyuma mwanamke. Mila na desturi zetu zimemkandamiza mwanamke. Ziko baadhi ya makabila katika nchi yetu ya Tanzania mwanamke harithi, lakini wako katika baadhi ya makabila katika nchi yetu mwanamke anarithi vitu vidogo vidogo, haruhusiwi kurithi ardhi hata kama ni mtoto pekee katika familia, kwamba baba ana mtoto mmoja na mtoto huyo ni wa kike, kwa sababu tu ni mtoto wa kike hana ruhusa ya kurithi mali inayo yoyote isiyohamishika kutoka kwa baba yake. Hii imechangia kwa kiasi kikubwa sana kuwafanya wanawake wengi kuanzia kwenye ngazi ya familia kuwa nyuma katika masuala ya kiuchumi. Lakini sababu ya pili ama changamoto ya pili ni dini yetu kueleweka vibaya. Dini yetu ya Uislamu inamtaka mwanamke aachwe huru, mwanamke apewe nafasi kwanza ya kutafuta elimu, ambayo mwanamke anapokuwa na elimu inamsaidia katika hii kazi ya kutafuta nguvu ya kiuchumi. Ndiyo maana amri ya kusoma iliyotolewa ndani ya Qur'ani haikumbagua mwanaume ama mwanamke. Lakini vile vile Mtume wetu sallallahu alayhi wasallam katika kuisisitiza elimu alisema talabul ilm faridhatan ala kulli muslimin wa muslima, kutafuta elimu ni faradhi kwa Waislamu wote. Lakini kwa miaka mingi na miongo mingi mwanamke wa Tanzania amekuwa akiwekwa nyuma katika swala zima la kutafuta elimu. Visingizio vimekuwa ni vingi ambavyo havina hata mashiko makubwa. Kwa sababu hiyo mabinti wengi ima wamekosa kabisa kusoma au wameishia kwenye levo ndogo sana za kielimu, na hili limechangia kiasi kikubwa kuwafanya washindwe kuingia katika nguvu ya kutafuta kujipatia mali na hatimaye kukuza uchumi. Lakini ukiacha swala hili la elimu, wanawake wengi wanakwamishwa na waume ndani ya majumba kwa kisingizio cha dini. Nasema kwa kisingizio cha dini kwa sababu dini haijasema hivyo. Mwanamke anaweza akawa anataka kufanya biashara, lakini mume anamwambia kisheria huruhusiwi kutoka bila ya ruhusa. Kwa mimi sikuruhusu. Kwa kesi imeishia hapo. Lakini je, kweli dini imesema hivyo? Mwanaume anatumia ubabe wa kumzuia mkewe kwa kisingizio cha dini, na wanawake kwa kuwapenda sana waume zao anaamua akae chini, hatimaye anashindwa kupata maendeleo. Wanakaa majumbani na taaluma zao kubwa wanazipikia tu, wakati jamii ina uhitaji mkubwa wa wanawake katika fani mbalimbali. Hii ni changamoto kubwa ambayo nawaomba wanaume mliopo hapa na walioko huko muache kuturudisha nyuma kwa kisingizio cha dini.
Naam, umemsikia kwamba wanaume wawape nafasi wanawake wafanye kazi. Katika haya ambayo tunajadili hapa, mimi na Da Halima pamoja na Mama Victor, nataka kuja kujua, je, tupewe hiyo nafasi ama tusipewe? Kwa sababu tukipewa nafasi, yale majukumu ya msingi ambayo tuliyazoea sisi kama wanawake nyumbani ya pia yanapungua, yani ule ukasi wa kufanya ile kazi inapungua. Kama pia una maoni yako ya mtazamaji ambao unatuangalia hivi sasa, pitisha katika namba ya simu ambayo inapita hapo chini kwenye screen yako 0688475656, ama katika mitandao ya kijamii Sauda_Kidani Show katika Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Mama, tupewe hiyo nafasi au tusipewe ya kufanya kazi?
Ya kufanya kazi Tupewe usawa huu, tupewe.
Kwani umesema usawa huu?
Cha muhimu tuelewane. Cha muhimu ni kuelewana.
Tunapoenda hivi nje, tukirudi hivi ndani, kila mtu asimamie jukumu lake. Mimi nikirudi napitiliza jikoni, mfano nikirudi nataka kuangalia mzee anakulaje, umeona tu. Tukirudi ndani tunajua mama ujijue tu kwamba nafasi yako hii hapa, hamtakwazana. Ehe, mume akitaka kukusaidia, lakini mume labda muwe hamjapata watoto, lakini mkishapata watoto, mna wasichana, mna dadas, lazima tu baba mnampa heshima yake.
Ndugu,
Unajua baba saa zingine unampa tu heshima na saa zingine unafurahi tu kuona baba amerelax. Yaani mnapita pita. Unajua kuna raha yake, mume si mfalme. Yaani akikaa mahali alafu wanawake unahangaika, unapita pita. Naye kuna raha dada. Haya.
Umeingia huku, umetoka huku, kachai haka hapa, kajuisi haka hapa.
Yaani ni raha. Na, yani tulivyoumbwa Bwana ndani yetu kuna raha ya kumhudumia mtu.
Ehe.
Hata ye baba akija akakuwekea akakupigia goti. Hii.
Havijakaa vizuri.
Havijakaa sawa. Si ndio? Akuletee cha kupigia vija. Lakini wewe ukija hata kufanya hivi unaona kama hata na maumbile yetu na tulivyo, wewe tuone tuko laini laini.
Kama unapiga goti. Da Halima, tupewe tusipewe?
Mimi na inategemea na mwanamke wa kupewa, sio 100% tupewe.
Ehe, kwa hiyo ehe.
Yaani wewe mume, angalia mke uliye naye ni wa aina gani.
Ehe. Lakini ndio tuko wote ujue. Na msemo wa Mama Victor sasa hivi kugumu jamani, jua linawaka.
Ni kugumu, ni kweli.
Sasa ukianza kuniangalia mimi kwamba Sauda yule jeuri akipata kazi ule tibua humu ndani.
Labda mwanamume anampenda sana mke wake, na kwa jinsi anavyomwangalia mke wake anasema mke wangu kabisa ni mapepe huyu, lakini nampenda. Sasa mwanamke Aisha, mwanaume ashagundua kabisa mke wangu ni mapepe na nampenda na tuna watoto, nikimruhusu atoke nje huyu akaanza kuhangaika, nimemkosa. Kwanza mke wangu mzuri, mke wangu ni mapepe, hajatulia kabisa, najua na mimi nampenda.
Hapa ndo tunaulizana, maana wanatusikiliza pale. Wewe umeniona mimi mapepe. Unajua mtu akiwa mapepe anakuwa na mapepe kichwani. Atakwambia umeniweka chini hapa, unitimizie na hili na hili na hili. Sasa na mwanaume anayemweka mwenzie chini hapo kwa sababu labda kulinda kitu fulani ni nia njema, lakini ukumbuki atakuletea orodha ya vitu anavyovitaka.
Kama kwa mwanaume anayejitambua atatimiza.
Ndio shughuli itakapoanzia hapo.
Mbona kuna watu wamekaa, wapo watu wamekaa nyumbani, wanalea watoto, wanashughulika na majukumu ya nyumbani, ya mambo mbalimbali ya kijamii, lakini sio kazi, yani ambayo kuingiza kipato.
Ehe.
Wanapendeza, wanavaa vizuri, wanakula vizuri, wanaume waume zao wanajitambua. Na kuna wengine wanatoka wanaenda kufanya kazi kabisa, yani unaona jua lilivyomwakia, amepauka, amechoka, maisha magumu, mpaka ukimuuliza wewe una mume, akikwambia una mume unashtuka.
Wapo.
Au madam naongopa.
Wapo.
Wapo.
Wapo. Yani mtu nazungumza hili nadhani tunakumbana nao huku. Yani unakutana na mwanamke hivi, ukimuuliza una mume, akikwambia una mume unashtuka kulingana na jinsi alivyo.
Unasema cha nini? Nimekutana naye hapo anauza miogo.
Ehe.
Ananiambia saa 5. Mimi nilimuuliza saa 5, nilikuwa natoka kitchen party na nani lake la miogo. Dada, umeolewa?
Ehe.
Unakaa wapi? Mbezi mwisho. Nikija kuingia ndani saa 6. Nikawaza hiyo miguu dada inavyokaa imesimama.
Aya.
Hiyo miguu sasa na shughuli yake. Mpaka aje aende saa 6. Niambie jua limemwakia. Niambie furaha ya ndoa ataipata.
Itaipata madam, turudi pale pale, uliza sasa amerudi na shilingi ngapi?
Takuta faida 5,000.
Work done is equal to zero. Yaani mtu anatoka jasho linamfumuka, hakuna anachorudisha nyumbani.
Anatumia nguvu nyingi bila mafanikio.
Aonekane tu kwamba na mimi nafanya nini? Kazi. Kumbe angekaa nyumbani, wanaume wengine sio kama mke wangu yuko nyumbani na wajibu. Wengine wanaume wanapata ujeuri kwa sababu wanaona unatoka unafanya kazi, watoto wanabaki wanahangaika huko, mara hivi anakuacha.
Lakini hapo naenda mbele narudi. Kwa mwanaume anayejitambua utakuta aidha kwa anayejitambua msema anajua wakati wa kuvaa kwa mwanamke, atakununulia lipstick, atakununulia nguo. Lakini kuna mwingine anakukalisha hapo hivyo unavyovitaka dada uvioni.
Hawa tunazungumza kwamba katika msafara wa mamba kenge nini wamo.
Wamo. Lakini hofu kubwa ya wanaume wao ni kwamba ukimpa mwanamke hiyo nafasi akawa na uhuru wa kiuchumi yeye mwenyewe, Atakuletea dharau. Kwa dharau ni kwamba wewe kumzidi kiuchumi, kwamba utaanza kumletea hivyo.
Mm.
Na kuna mwingine labda mwanamke ana mapenzi kabisa, ni kwa sababu tu mwanaume amegundua mwanamke wake anamzidi kipato.
Mm.
Kwa hata ukimwambia samahani baby, nisogezee hiyo chupa vizuri hivi, kae vizuri hapa, unanituma.
Mm. Mm. Mm.
Umeanza kupata jeuri eh?
Mm.
Hivyo vimishahara viwili vitatu unaingiza kwa hiyo saizi unajiona unaweza ukanituma. Yaani kuna ile kujihisi kama wanadogoshwa katika maisha.
Mm.
Ndio maana hawawapi nafasi hiyo wanawake. Unafikiri kuna ukweli kwenye hilo?
Kuna ukweli na kuna uongo, yaani vyote vipo, kwa sababu si kila mwanaume ana wivu na pesa ya mke wake au anataka heshima sana, ila wanawake walio wengi ni kweli pindi wanapopata hela wengi hubadilika.
Ndio. Mm.
Mwanamke hata kama hana mwanaume akipata hela wengi hubadilika. Ni wachache wanaokaa katika status yao, umeona?
Mm.
Lakini wengi utamjua tu dada. Ana hela sasa hivi hatukohoi. Haya, kama nyinyi tu wafanyakazi wenzie mnakiona huyo mzee huko. Asilimia kubwa wanawake hushindwa kujidhibiti.
Mm.
Kubwa, nasema kubwa namaanisha kati ya wanawake 10 utaweza ukakuta wawili ambao wako nomo hata kama ana hela.
Lakini sio kwamba wanaume wenyewe wanakuwa wanashindwa kuipokea ile hali kwamba sasa mke wangu anajiingizia kipato, mke wangu sasa anaweza akamiliki kitu fulani, akamiliki nyumba.
Sasa hivi hapa tulipo kuna sijui, sijajua ni asilimia ngapi, lakini kiwango cha wanaume kuwaelewa wanawake kwamba hata akiwa na hela au akiwa na elimu zaidi kimepanda tofauti na zamani.
Mm.
Umeona? Sasa hivi wako wababa wanaelewa sana. Kwanza mwingine tu anakwambia yaani mnaishi kama marafiki. Wapo hao. Ni asilimia sijui ni wape 10 sijui 5 wanaoishi wana pesa, wote wana magari, sasa zingine wanabadilisha. Yaani wenyewe wameamua tu kuwa mafrendi. Hayo ndio maisha. Na utashangaa kwa wazani. Alafu wewe sasa uliyetoka huko vijijini huko au umetoka kwenye msengundengo umezoea zile ndoa za kitumwa, ukiingia he he he, jamani, hana wanaishije?
Mm. Mm.
Kumbe wenzako walishakupita. Unajua kuna watu wametupita. Kuna watu wametupita kikuwaza, yani wenyewe wamechagua maisha, yani mke na mume wamekubaliana na wenyewe hawaumii, mtaumia nyinyi sasa mnaoingia. Na hayo ndio maisha, yani mume asiumie na mke asiumie, mkubaliane.
Asiumie.
Mkiishi kwa kukubaliana, mkajiwekea mipaka, mtashangaa kila mtu ataanza kuona kitu ambacho Mungu ameweka ndani ya mwenzie kina flow.
Hamtaumia. Kwa hiyo wanawake wapo ambao wanabadilika.
Wengi tu. Wengi. Mm.
Wengi, asilimia kubwa nakwambia.
Sio kama wanakuwa wanalipiza yale ambayo alikuwa mwanaume akimfanyia.
Na wenye kulipiza nao ni kundi lingine. Kwani tuna makundi madogo Saida, tuna makundi mengi wenye kulipiza, wengine wenye walikuwaga wanaga hela ni wengine. Haya, wengine tu ulimbukeni, wengine ulimbukeni, wengine tunakukomoa.
Mm.
So unanifanyia na kukomoa. Sasa hayo ni maisha ambayo na malezi tumesema yanachangia.
Changia. Da Halima, unataka kuongeza jambo?
Mimi hapa nitaka kuongeza, unajua hata katika ndoa huwa tunaangaliana kwanza, umemwonaje mwenzio, umempenda? Lakini kuna vitu vya kupenda. Unakutana na mwenzio, hujui hisa yake ya akili ikoje. Yaani hata umwelekeze jambo ambalo ni zuri, yeye anachukulia ni negative tu. Hata ukae umwelimishe kuhusu jambo fulani, analitafsiri tofauti. Ukizama kwenye ndoa na mtu kama huwezi kuishi. Kwa sababu lolote lile utakalolifanya, hata kama
Hawajaumbiwa kuoa wengine wakaangika.
jamii ingine inaona kama yes, lakini yeye anaona kama ni vitu vile tofauti. Na hata hivyo si wanawake hivyo hivyo. Yaani wanaume wanapambana na mwanamke ambaye yani haelewi. Yaani mwanaume anafanya mambo makubwa na mazuri, lakini mwanamke, hata kama sisi wanawake kundi letu ni dogo sana kutokuwaelewa wanaume kufanya maendeleo ni dogo kuliko wanaume. Yaani kuna baadhi wewe unamuona mwanaume, hebu mpimane kwanza na uwezo wa uelewa kwamba huyu mtu ana uelewa wa kiasi gani. Yaani unaweza kukaa Ndani ya dakika 10 unamdadavulia jambo, unajua mume wangu, unajua hivi na hivi na hivi. Yaani ukitoka hapo anachokielewa mpaka kwani huyo mtu
Ana shida gani?
ana shida gani? Yaani mpaka hivyo. Sasa mtu kama huyu hawezi kukuelewa katika maisha yako. Ili akuelewe ni kufuata akili yake ilivyo, na akili yake jinsi ilivyo ukifikiria unasema hichi ni cheo cha wanaume tu.
Kuna inayoenda resi dada.
Yaani kuna mwanaume mwingine umwangalia sema hiki ni cheo tu cha wanaume, lakini uwezo wa kufikiri ni mdogo sana.
Imeenda resi.
Mhm.
Tunaelewana vizuri hapo eh?
Okay.
Kwa mimi narudi kwenye point.
Kwa hiyo tuwaambie vijana wakiwa wanataka kuoana wachunguzane uwezo wa kufikiri.
Wachunguze uwezo wa kufikiri, wa kuelewa.
Si ndio turudi kwenye afya ya akili huko.
Ni maana uchumba
Kwamba pale uwezo wa kufikiri, kwa maana kwamba huyu nikija kumwambia hili jambo na atanipa mimi ruhusa ya kufanya kazi ili kujiingiza.
Hebu jaribu, sio hilo tu, hebu
Eh.
Vitu vingi utamuona.
jaribu hata siku kwa siku unabeba tu jambo, si mpo kwenye uchumba, labda hamjafunga ndoa, bwana, nilikuwa nafikiria hivi na hivi, lengo ni kupima uelewa wake. Yaani wewe hilo jambo ushalimaliza katika kichwa chako, lakini unalitupa kwake, umtupie hata mambo manne matano, utajua tu namna uelezeaji jambo, namna kulipokea jambo, namna
Mm. Kwamba huyu uwezo wake wa kufikiri ukoje.
Una paniki paniki ovyo, ni kufanyaje sasa?
yaani mtu mwingine tu ukimrushia tu, hebu imagine
Mama Victor, una paniki paniki ovyo.
madam leo, kuna mtu ameniambia kwamba nikianzisha biashara ya vitenge inalipa sana.
Nikufanyaje?
Wewe yeye ndo anajibu hapo, we fulani ameanzisha juzi biashara amefunga, acha hiyo hela, bora tu hela ukacheza vikoba. Yani ulichompa vitu vili tofauti.
Na anachokirudisha.
Sasa hakupi solution.
Alafu hakupi solution ya jambo kwamba ungefanya hiki.
Sasa ukikumbana na mwanaume kama unahisi mtaishi,
Mm. Patakuwa pagumu.
unahisi miradi utakayoanzisha, mambo utakayokuwa unafikiria, ukimpa yeye atayaweza? Atayaweza?
Huyo anatakiwa aende akaoe mwanamke asiyezalisha mawazo.
Mawazo.
Yaani yeye awe juu ya yule. Yaani ukiambiwa mwana kaa ni kwa umeona?
Turudi kwenye dini.
Ehe.
Katika dini yetu sisi wanawake hatupaswi kuwa viongozi, lakini sisi ni watoa rai, na rai zetu wanaume wanabidi
Mhm. Mhm. Mm.
Viongozi wao.
waziheshimu na wazitendee kazi.
Mhm. Kwa maana ya mawazo.
Rai ni mawazo, mapendekezo, maoni, si ndio hivyo?
Mhm. Mm. Mm.
Bwana mume wangu, mimi nilikuwa naona usiende kama amri, nilikuwa naona kupitia ungefanya hivi na hivi, kweli mke wangu lakini na yeye anastuka sasa, lakini kweli lakini sio vile anakuja mume wangu, au wanawake mna akili. Nikitoa rai yangu tunapaswa kwamba uijadili, uifikirie, lakini pia unishirikishe, tuangalie faida na hasara ya ile wazo langu.
Mm. Mhm.
Sisi hatupaswi kuwa viongozi, viongozi ni wanaume, sisi lakini ni watoa rai.
Mm. Rai. Anamaanisha viongozi ndani ya familia.
Aha.
Ehe, yaani kiongozi wa familia.
Tumeelewana vizuri katika familia, sio huko?
Eh.
Madam, umeelewa vizuri?
Nakuelewa, nilikuwa sawa huku nje.
Sasa tumalize. Tunamwambia nini sasa mwanamke ambaye ni hajaingia kwenye usingle mother ama anaishi katika maisha ya usingle mother, na kwa sababu zote zile ambazo zimechangia yeye kuwa katika hali hiyo, nini ambacho unamshauri mama?
Mimi hapa kwanza kama wewe mwanamke ni single mother, si jambo la kufurahia wala la kushadadia, wala usionyeshe kwamba ni kicheo kizuri, cheo ambacho ukikaa sehemu useme unajua I'm a single hivyo.
Okay. Mm.
No, ni kitu ambacho ni kibaya sana katika familia. Hebu fikiria we kama unapigia debe usingle mother, una watoto wa kike, au watoto wanalichukuliaje?
Mm.
Wanalichukuliaje watoto wa kike? Kwamba ni kitu cha kawaida, si ndio hivyo eh? Hizi familia tutakuja kuzitengeneza baadaye kweli? Lakini pia unasema mimi ni single mother, unajisifu hivyo, kila siku unabadilisha wanaume, anaingia na kutoka wanaume.
Mm.
Unawapa picha gani hawa? Si cheo cha kufurahia. Kuwa single mama kwa sababu maalum.
Mm.
Na unajua once zikitoka hizi sababu, mimi nitaingia kwenye ndoa.
Mm.
Sio unakaa tu bila sababu na unafurahia hicho cheo. Sio cheo cha kufurahia. Kwanza ni ushetani kabisa.
Mm.
Yaani unafurahia kwamba mimi ni single mama na unafurahia kabisa. Kweli?
Mm.
Tunahamasisha uovu katika jamii.
Watu waishavurugwa Dalima. Mama wewe unamaliziaje? Watu wamevurugwa.
Ni kweli palipo na wawili pana joto.
Ehe. Mm.
Mimi najua cha ukweli kabisa kwamba ipo siku tu utamhitaji mtu wa pili. Yaani ipo siku. Nazungumzia kwa ambao bado ni madadas, kakas.
Mm.
Yaani kuna siku ambapo Utahitaji mtu wa pili. Kuna mtu utahitaji tu mtu akuja kukwambia unaumwa, unajisikiaje? Umeona eh? Mtu akwambia pole, yani akakugusagusa. Dada zako wote wakija bado hujaamka, basi twende tukuoshe. Yani lakini kuna mahali kuna utasikia tu unataka ile neno la mpenzi. Ndio hapo dada anasema usio kakurupuka na wamwenzio. Kwanza mimi nawaambiaga hawa wanawake wanaochukua waume wa wenzao, kama umeamua kuwa single mother, weka kizibo. Kumbuka, ukichukua mume wa mtu, yule mwenye mumewe anaongea maneno mabaya ambayo yanaleta laana kwako na kwa watoto wako.
Kwenye familia, kwenye watoto.
Umeona eh? Jipe muda kama yule amekushinda, si ndio eh? Kuna wewe muombe Mungu, Mungu, moyo wangu mimi unauona. Mimi siwezi kukaa na wahebebe hebebe, simuwezi. Nipe wa hivi wa design yangu mimi. Wapo, labda ulikurupuka ukaenda kuchukua ambayo sio wako.
Sio wako.
Mwambie Mungu, mimi nimejirudi. Uende na mimi na makosa. Uwe wa kiume, uwe wa kike. Jirudi, mwambie Mungu, niletee wa kwa. Ndio maana anasema Mungu anamjua mume wa kila mtu na mke wa kila mtu. Ila watu wengi linamalizia hawampi Mungu nafasi kwenye mahusiano. Acheni wafeli, warudi kwa Mungu tu, wafanyaje? Ndio nimemaliza.
Naam, tunamaliza hivyo siku ya leo. Nilikuwa na Da Halima pamoja na Mama Victor ambao wametupa elimu ya kutosha kabisa kwa sisi wanawake ambao tunaishi katika jamii na mambo ambayo yametuzunguka. Kwanza ni kupewa nafasi ya sisi kufanya kazi, kwa sababu watu wanawake ambao wana vipaji vyao, wana elimu zao, kwa hiyo ni kuwapa nafasi. Lakini Da Halima alitoa angalizo, mwangalie na mwanamke mwenyewe, we mume mwangalie mke wako, je, ni akitoka itakuwa vizuri, itakuwa heri? Lakini pia wamegusia swala la single mothers, kwamba kuna wanawake ambao wakipewa nafasi za kazi pia wanakuwa na viburi. Lakini kwa single mothers sio kitu kizuri kufurahia, lakini cha msingi na alichokimalizia Mama Victor ni kuomba, muombe Mungu akupe mtu sahihi wa kuendana naye na mambo yote yaende vizuri, kwa sababu tuko hapa, lengo ni kujenga familia iliyo bora na kumtengeneza mwanamke aliyo bora kabisa. Kwa maswali zaidi na maoni zaidi, namba yangu ya simu inapita hapo chini, utapata pia namba ya Mama Victor pamoja na Da Halima. Nikushukuru pia wewe mtazamaji ambao ulikuwa nami mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Mpaka wakati mwingine tena, jina langu ni Sauda Hussein. Kwa sasa, kwa heri.